I go by the name EZRA na hii hapa ni Daily Report kutokea hapa Maridadi Media. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii nikiwa namaanisha Instagram ambako tunapatikana kama Maridadi Media. Siku ya leo bwana, tumekuja na story nyingi sana ambazo zimeweza kumake headline huko mitandaoni, lakini ikumbuke tu kwamba bado tupo katika maombolezo na leo tupo siku ya pili kati ya zile siku 7 ambazo zimeweza kutangazwa na serikali ya Tanzania kufuatia msiba ambao ulitokea siku ya Alhamisi wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili kama maisha Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Lakini story bado zimeendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii, ambapo story kubwa ambayo tunayo ni bondia Mtanzania Twaha Kiduku ambaye amempongeza bondia mwenzake Mtanzania Selemani Kidunda. Lakini story nyingine ni kuhusiana na issue ya Pastor Ezekiel Odero ambaye amewasili nchini Tanzania. Ameongea mambo mengi sana, lakini vile vile ametuma salamu za pole kwa serikali. Na story nyingine ambayo atakuja nazo Mr Info kumaanisha John. Ni story nyingi sana. Ana story kutoka kwa bidada Rihanna, lakini ana story nyingine kutokea kule kipande cha plus 254 kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero huyo huyo ambaye aliongea mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo usiache kutufuatilia wala usiache kuandika maoni yako, ni ya muhimu sana kwa sababu yanatujenga, lakini vile vile yanatupatia mwanga kuona kile ambacho tunakifanya. Tukianzia hapa nyumbani, Twaha Kiduku ambaye ni bondia wa Tanzania amempongeza bondia mwenzake Selemani Kidunda baada ya pambano na Asamere Weren kutoka kule kipande cha Amazulu, nikamaanisha South Africa. Katika pambano hilo ambalo lilipigwa siku ya jana kwa raundi 12, Selemani Kidunda aliweza kutoa sare, lakini ikumbuke tu kwamba mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2023 bwana, kulikuwa kuna pambano la Twaha Kiduku ambaye alipigana na huyo huyo Asamele Weren kutokea South Africa. La Twaha Kiduku alipoteza ile pambano. Sasa Twaha Kiduku ameishia kwenye Insta story yake, ameweza kusema ni kwa namna gani ambavyo anamtamani ama amejiandaa kwa ajili ya kupambana tena na huyo kijana, na anaahidi kwamba atarudisha heshima kwa Tanzania. Huyu hapa Twaha Kiduku.
Mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Kabla yote kwanza napenda kumpa pole na hongera kakangu Selemani Kidunda, na pia leo alinifanyia surprise kubwa sana ya kuangusha Semale. Bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Watanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitajua kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe dhamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima.
Story nyingine ambayo imeweza ku make headline na siku ya leo ni kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero, almaarufu sana huyu pastor kutokea kule kipande cha plus 254 ikiwa anamaanisha Kenya, ambapo siku ya leo ameweza kuwasili nchini Tanzania na ametuma salamu za pole kwa Watanzania kufuatia msiba mzito wa rais wa awamu ya pili. Lakini Pastor Ezekiel Odero kutokea kule Kenya ameweza kuelezea ni kwa namna gani ambapo wamejiandaa na mkutano ambao utafanyika mwezi Machi.
Hassan Mwinyi ambaye amekuwa kama mzazi kwetu kwa taifa hili kwa miaka mingi. Tunashukuru Mungu kwa muda ule ambao tumekuwa naye, lakini tunasema pole kwa nchi ya Tanzania na yale ameondoka. Tumefika hapa leo kwa ajili ya kukagua maandalizi ya mkutano ambao utakuwako mwezi wa Machi tarehe 20 mpaka tarehe 24.
We keep looking around. Kama mnavyofahamu kuna story nyingi sana ambazo zime make headline kutokea katika mipaka ya nje ya Tanzania. Na story kubwa ambayo imeweza ku make headline kutokea kule kipande cha Nigeria, na Mr Info, Mr John yupo hapa kukujulisha ama kukupatia info zote ambazo zimeweza ku make headline. Mr Info, are you ready to quick around?
Yo, mambo vipi? Ni siku fulani tena tulivu. I hope wewe na wanao mmetulia sehemu fulani, mna share idea na experience za kila siku, nini mfanye na kipi msifanye kwa ajili ya kuongezea pesa, kwa ajili ya kukimu kila kitu ambacho nyinyi mnachokifanya. Sasa Mr Info JBs, stay tuned kukupa kila kitu ambacho kimetrend online, especially kwenye masuala ya social media. Sasa Mke wa Ronaldo ajulikanaye kwa jina la Georgina Rodriguez hapo jana amemake headlines baada ya kuonekana kwenye maonyesho ya fashion ajulikanaye kwa jina la Vetement Moon au Vetement Full ya mwaka 24 25, akiwa amevalia jezi namba 7 au akiwa amevaa gauni namba 7 ambalo limesainiwa kwa jina la mume wake tangu alipokuwa akichezea Man U. Sasa mke wa Ronaldo sio vitu vigeni kufanya hivi. Amefanya hivi tangu alipokuwa mume wake Man U, katoka Man U kaenda Madrid, katoka Madrid kaenda Juventus, katoka Juventus hadi right now yuko Al Nassr. Still ameendelea kufanya vitu ambavyo mume wake akiona still anaendelea kuona kama mke wake anamthamini na kuonesha jinsi gani anavyomkubali na kile kitu anachokifanya. Ukiachana na mke wa Ronaldo, wasanii kutoka pande za Nigeria, Ruger pamoja na Buju, BNXN wamemake headlines baada ya kuachia goma lao lijulikanalo kwa jina la Romeo Must Die. Kama unakumbuka vizuri, washikaji hawa kwa vizuri walikuwa katika conflict. Kila mmoja alikuwa anaonekana anataka kuonekana ni mkubwa kuliko mwenzie. Kama unakumbuka vizuri, 2023 beef lao lilianzia pale ambapo Buju kupitia ukurasa wake wa X aliandika memes ambayo inasema kwamba baadhi ya mabosi wa Nigeria maroboti ambayo yanaendelea yana support na kupush ngoma zao ili kuonekana zinafanya vizuri. Sasa kutokana na hicho, Ruger akaja akareply akasema kwamba yo bro, unaweza kuonesha ngoma zako ambazo wewe zinafanya vizuri kwenye chati ya Nigeria, ngoma tano ambazo wewe hujashirikishwa. Sasa baada ya hapo kila mtu alikaa kimya, hakuna ambaye alimshirikisha mwenzio. Sasa watu wakajua wana beef. Sasa jana wameachia video yao ya ngoma ijulikanayo kwa jina la Romeo Must Die na ngoma ni kali, wamewasurprise mashabiki kwa kuonekana kwamba washikaji wako poa na wanaendelea kufanya ngoma ambazo ziko fresh na bifu lao limeweka pembeni, wanaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kupata pesa ambazo zinaweza zikaingizia wao kipato. Sasa cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe channel yetu ya Maridadi Media ili kuendelea kuwa Mr. Updated kwa kila kitu ambacho kinaendelea. I go by the name JBZ Mr. Info ambaye anakupa habari kila siku na zinazo make headlines. Yes.